Sasa naona ni vizuri tumpe nafasi ndugu yetu Ustadh Amran Khair Batenga ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, naye atoe neno la shukurani au aseme chochote kile ambacho atajaliwa na Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Baraza, Mheshimiwa rafiki yetu shehe wetu jirani Sheikh Alhadi Kabaju, shehe wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa kiongozi wangu mkoa wa Mwanza, naibu shehe Shehe Kabeke, waheshimiwa makatibu Mwanza, Mara na Geita, waheshimiwa wajumbe baraza la mashehe ambao wametoka kuteuliwa hivi sasa, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ndugu yangu Bwana Tabasamu, waheshimiwa sana wajumbe wangu wa halmashauri ya mkoa ambao wao ndio nitashirikiana nao katika utendaji wa kazi zangu, naomba kutambua sana na nawapongezeni sana kwa kuteuliwa kwenu, kuchaguliwa kwenu. Lakini pia waheshimiwa sana sana wajumbe wa mkutano huu ambao ninawaomba kuanzia leo mjitambue kwamba nyinyi ndio mnaajiri asilimia kubwa ya viongozi wa baraza katika mkoa. Kwa kutupigia kura nyinyi na kutuchagua, basi mmedhihirisha kwamba ajira yetu sisi baraza la mashehe, mjumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa halmashauri ya mkoa inatokana na nyinyi, isipokuwa watu wawili tu, shehe wa mkoa pamoja na katibu. Wao wana mamlaka tofauti na sisi, lakini hii ni dhahiri kwamba nyinyi ndio wenye mamlaka makubwa ya kuweka umma wote huu wa uongozi, ambao sasa mjitambue sasa kwamba nyinyi ndio mnatakiwa kutudhibiti sisi, nyinyi ndio mnatakiwa sisi tufanye kazi kwa maelekezo yenu, nyinyi ndio mnatakiwa kutumia wilaya zenu na halmashauri zenu za wilaya kutupa sisi maelekezo ya namna gani mnataka tuwasaidie kuboresha wilaya zenu na huko pengine mnakoendelea. Lakini pia waheshimiwa watukufu Waislamu wa mkoa wa Mwanza ambao mmekuja hapa kushuhudia, aidha pia mlikuwa ni wagombea ambao kura zenu hazikutosha. Lakini pia nitambue kabisa kwa nafasi ya pekee Mheshimiwa Moshi Shabani ambaye tulikuwa tukigombea nafasi moja, kwa bahati mbaya kura zake hazikutosha, basi nimechaguliwa mimi. Lakini pia nampongeza kwa dhati kabisa kwamba ameshiriki katika uchaguzi huu, kwa sababu ninaamini pia naye ana uwezo wa kushika nafasi hii ambayo mimi ndio nimechaguliwa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia nimtakie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema zake zote. Ndugu zangu, mimi na shekhe tumetajwa na sidhani kama ni bora kumpuuza Wesa, kwa sababu ni mtu mzima, ni mtu ana umri wake, amesema yale ya kwake, hajatusingizia. Lakini tarehe 21 ya mwezi huu, bila kujua kutakuwepo na uchaguzi huu, nimemfuata shehe wangu nikamwambia maneno yafuatayo: Shekhe, kama mimi nilikukosea, mimi Amrani, mimi ni dhalili, naomba unisamehe. Lakini pia na mimi kama kuna jambo lolote, na mimi pia nakusamehe, Shehe wangu alinishika mkono akaniambia, yetu yamekwisha. Hatukujua kwamba Jumatatu kuna wageni wanakuja na Jumanne watakubomoa. Shehe wangu ya hatukujua. Kwa hiyo hili tendo nililifanya mimi Amran Kheri Batenga, na ninataka kwa nafasi hii tena niseme maneno hayo kwa umma wote uliomo ndani, kwa sababu kama alivyosema shekhe, uchaguzi hautuachi salama, mengi yamepita. Ona, mimi napenda kusema kama kuna mtu nilimkwaza ndani yetu humu, naomba radhi kwa dhati kabisa anisamehe. Na mimi pia nasema yeyote aliyenikosea kama niliweza kuliona, na mimi namsamehe kwa lillahi kabisa.
Takbir!
Lakini pia niendelee katika uchaguzi kama huu, hasa pale wanapokutana watu wawili wanagombea, pana kambi. Mimi nina kambi, sio uongo. Nina kambi, na kambi yenyewe ni siri. Wajumbe wa kambi wamo humu. Napenda kutamka rasmi kwamba kambi hiyo naivunja rasmi kuanzia sasa, na kambi yangu mimi ni Waislamu wote mliokaa humu na wajumbe wote wa halmashauri, mashehe, nani wote na Waislamu wote kwa Mwanza, tuwe kitu hiki kimoja, tufanye kazi ya Mungu, tuendeleze dini, tufanye hii kazi. Lakini pia nataka niwaambie jambo moja la ukweli kabisa. Wakati sifikiri kabisa kwamba mimi naweza kuwa kiongozi wa baraza, ni Sheikh Kabeke huyu huyu aliyenishika mkono, twende ukanisaidie. Si kama hivyo, ni Sheikh Kabeke mwenyewe, kwa sababu tuna mahusiano zaidi ya miaka 10. Unapenda vile vile nimpongeze kwamba kwa matamko yake aliyoyatamka hapa, ninaamini alikuwa anarejea mazungumzo yetu mimi na yeye tarehe 21, kwamba mimi na yeye hatuna jambo. Kama miongoni mwetu kuna mtu ana jambo, basi ni lake, kwa sababu tumeshasafiana nia mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mtasikia tuna mgogoro, na mimi nataka niseme haya maneno mbele ya viongozi wa makao makuu, kama mtasikia katika uongozi huu kuna chokochoko, tutakuwa sisi si watu sahihi. Naungana kabisa na maneno ya katibu mkuu. Vitu hivi kama vitaendelea humu ndani, hatufai kuwa viongozi. Ndugu zangu, BAKWATA ni chombo kinaendelea kujitengeneza kwa ubora zaidi. Ni chombo kina katiba nzuri, ni chombo kina kanuni nzuri, ni chombo kinaendelea kuleta mpaka na kanuni za uchaguzi nzuri. Sasa chombo ambacho wazungu wanasema kina evolve, yani kinajiendeleza, kinajiendeleza, kina mpaka kiwe bora, kitafikia mahali ambapo kama misingi na taratibu zitafatwa, hata jungu hutaliona, hata jungu hutaliona. Kama tukianzia kwa sisi viongozi tumechaguliwa kwa utaratibu uliowekwa na katiba, basi hata waajiriwa nao wakawekwa kwa utaratibu uliowekwa kwa misingi ya ajira, ninaamini kabisa hakuna atakayekaa ndani ya baraza akakaa na mashaka. Ingia kwa utaratibu uliowekwa, utakuwa salama. Ndugu zangu, mimi nataka niwakumbushe tu wajumbe wa mkutano huu, tulishaanzisha vikao vya kujua huko wilayani mna mambo gani. Wilaya zetu ni tajiri. Nitatoa mfano wa wilaya ya Sengerema. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wilaya ya Sengerema ni kwamba wamekwama kwenye mteremko, wanahitaji kusukuma kidogo wazunguke. Wana miradi, wana mambo chungu mzima, lakini kwa nafasi yao wanahitaji kupata uongozi katika mkoa ili uwasaidie.
Takbir!
Kwa hiyo tulianzisha vikao vya halmashauri ambavyo tunawakaribisha mwenyekiti, katibu pamoja na mhasibu. Vikao hivyo vitaendelea ili kusudi mawazo yetu, fikra zetu za kimaendeleo ziweze kuwagusa wenzetu kule wilayani. Tunapozungumza mkoa, basi ushiriki wa maendeleo ya mkoa yaakisi mpaka kwenye wilaya, na hilo tunahakikisha tutalifanya. Tumekuwa na mizozo mingi sana kuhusu mgao wa mapato. Mara nyingi sana tunapozungumzia mapato ya mkoa, wilaya zinahoji, na pasipokuwa na utaratibu, kuhoji kwenyewe kumekuwa si kwa uwazi, ni kwa minong'ono. Mnafahamu makatibu, mashehe, mnafahamu, mnahoji kwa minong'ono. Tujaribu kuweka mambo kwa uwazi. Mambo ya mgao wa mapato hutayapata kwenye katiba, lakini tukae vikao, tumechanganyika sasa. Katibu mkuu amezungumza neno ambalo mimi ni muumini walo, shura. Tufanye shura, tukae vikao. Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ameshauri baraza la mashehe, na sisi tukae kwa pamoja, tuweke dira yetu, tukubaliane tunaitegemea kwenda wapi. Ndugu zangu, mimi nimetoa maelezo mengi, lakini nipende kwanza kushukuru binafsi kwamba mmeniona mimi naweza nikawasaidieni katika nafasi hii ambayo naamini pia kwa kumwamini Allah kwamba nitaweza kuhudumu na kuwapa uongozi makini. Najitambua kabisa kwamba mimi ndio msaidizi wa shehe wa karibu, natambua nafasi hiyo. Kwa hiyo naombeni nyinyi mtambue kabisa kwamba mfanye kazi na sisi waajiriwa wenu kwa karibu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwatakieni kila la heri, na kwa niaba ya halmashauri nitoe shukrani zangu za dhati kabisa. Asanteni sana sana sana, nawashukuru sana.
Na baada ya mtiririko huo na maneno mazuri kutoka kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mkoa ambayo yamegusa vitu vingi ambavyo yote hayo ni matarajio mema ya kile ambacho wajumbe wa mkutano mkuu mmekitarajia juu yake na mmetarajia kwenye halmashauri ya mkoa. Muhimu zaidi ni nyinyi mliomchagua na mkaichagua halmashauri na Waislamu wote kuendelea kumuunga mkono na kumwombea Mungu. Sasa jambo la mwisho ambalo tunataka kumalizia kwenye mkutano wetu huu, kuna jambo lile limesemwa la kuna nafasi tatu. Nilitaka tutoke tumemaliza, sitaki kufuatwa baadaye. Sitaki kufuatwa baadaye, lakini nimeona tumalize ili sasa halmashauri yangu inapokwenda kukaa vikao ijue maana ya halmashauri, kwamba halmashauri kwa kawaida yake ikikaa inajadili jambo, hatimaye itatoka na makubaliano, ima makubaliano ya pamoja, ima makubaliano ya kura. Bahati nzuri Mwanza mna bahati ile ile, bahati imeendelea, sijaondolewa kwenye halmashauri kuu ya taifa, bado niko pale, ni mjumbe wa Sheikh Mataka. Na sisi kule tukivutana, tunavutana, hatimaye tunaenda kwenye nini? Kwenye kura. Mwenyekiti huyu hatuburuzi, hatupeleki anavyotaka yeye. Tukimwambia mwenyekiti hilo hatutaki, kweli hatufanyeje? Hatutaki, hata kama liwe zuri kama asali. Na kama una akili timamu huwezi kukataa jambo zuri. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo ili baada ya kutoka hapa tunaposema tumemaliza, tuwe tumemaliza na uchaguzi tuumalizie hapa. Amesema vizuri mwenyekiti wangu hapa kwamba yeye rasmi ametangaza hapa alikuwa na kambi, na kambi hiyo ilikuwa ya siri, lakini kwa msaada wa Mungu ameivunja rasmi hapa. Sasa kama ilikuwa ina mambo gani na mambo gani, wale waliozika hivi waliofanya vile wakavitoe kabisa.
Kwamba mwenyekiti amesema ameivunja, jamani, msiendelee kuumiza watu. Mmoja alimuona mzee Matambo yuko mjini toka Ijumaa. Akasema Matambo ana nini? Wewe ndio ile kambi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunakwenda vizuri, na mimi niseme tu kwamba naona ni vizuri tukamaliza ili tukitoka hapa sasa twendeni tukafanye kazi. Kama ambavyo amesema mwenyekiti, amesema katibu kwamba hivi tutakuwa watu wa aina gani kwamba tumetoka kwenye jambo kubwa kama hili alafu tukarudi kwenye ile nini? Tutakuwa watu wa ajabu sana, watoto kabisa. Alafu mimi najua uchaguzi huu ndugu zangu, mimi umenisaidia sana. Sijui kama mnajua. Yaani kama kuna mtu aliyesaidiwa, na hii naisema hadharani, ni mimi. Na nasema hivyo kwa nini? Si nimepakaziwa mengi. Mfano nitawapa tu mfano mmoja. Kabeke kajaza Jukusuta. Yaani watu mpaka ile fitna na hasadi mpaka mtu anasahau kwamba huyo Kabeke kwenye Jukusuta kaletwa na Twaha wakati mwingine. Twaha alikuwa Demokrati BAKWATA mjumbe wa halmashauri, mimi sijaingia. Ngonyoke alikuwemo na kajaza Jukusuta. Jambo ambalo alipo sasa leo wana Mwanza wenyewe wamechagua. Hiyo imemsaidia nani jamani? Imenisaidia mimi. Ni nyewe wenyewe ndio mmefanyaje? Mmechagua. Kwa ndio maana mimi nawapongeza nyie. Lakini hata mwenyekiti namshukuru sana. Kwanza katika watu mimi nawashukuru ni Bwana Batenga. Kwa kiwango fulani hasiti kusema kweli. Yaani anasema na ndio ukweli wenyewe. Kama anasema mimi nilimfanya awe huko kwenye BAKWATA ni kweli. Na kwa hilo inawezekana kuna mmoja au wawili waliona nilikosea. Leo nyie wenyewe sasa mmefanyaje? Mmemrudisha na mmempa. Hivi mimi tena na jambo gani la kusema kweli? Jamani, mmemsaidia mimi. Nitakuwa mtu wa ajabu pale nitakapo yaani walaumu. Kwa kifupi niseme tu kwa mimi nawashukuruni. Lakini la pili, mimi napenda sana kuigaiga mambo ya mufti kule. Na kwa sababu mimi ndio mwakilishi wake hapa, napenda kumuigaiga. Na kwenye katiba yetu ibara ya 84, ibara ya 84, ibara ya 84 katika kazi za mufti, ukienda eneo dogo la 10, kazi yake mufti ni kuwateua washauri katika nyanja mbalimbali. Sasa sisi kama mkoa hapa, nimeona wenzetu wa Dar es Salaam pale wanao wanaye mustashar, mufti kule mkuu na mustashar. Basi na mimi naahidi kutafuta wastashari ambao watatusaidia pia mambo mbalimbali, japokuwa wengi kwenye vikao vile vya katiba na kadhalika, lakini tuwe na watu ambao watakaweza kutushauri na kwenda ili hatimaye tufike maeneo mazuri zaidi. Lakini pia kwa mujibu wa katiba, halmashauri wajumbe wake pia itakuwa na wajumbe watatu walioteuliwa na shekhe wa mkoa. Nadhani iko hivyo eh? Na ni ibara ya 44. Ibara ya 44 kipengele kidogo cha pili kinasema wajumbe watatu walioteuliwa na shekhe wa mkoa. Sasa kwenye hili niliomba nimteue kwa mamlaka yangu niliyopewa na katiba, nimteue Mzee Moshi Juma Shaaban kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Mwanza. Naomba uje huku juu. Lakini kwa mamlaka hayo niliyopewa na katiba, naomba kuyatumia mamlaka hayo nimteue ndugu yetu Sheikh Rajab Hamisi Rajab kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa.
Allahumma salli.
Lakini pia kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa katiba, naomba nimteue ndugu yetu Mohamed Shabani Kasanga kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Labda wateuzi wenzako wakikubali, wateuliwe wenzako.
Asalamu alaykum. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa kuteuliwa kuwa mjumbe ili niungane na ndugu yangu kiongozi wa halmashauri kuu taifa Bwana Tabasamu, kwa sababu ni mfanyabiashara mwenzangu wa siku nyingi. Pia niungane na Bwana Hamdan Batenga ambaye ni mwenyekiti, pia ni jamaa yangu wa mjini ambaye tunafanya naye biashara nyingi na wana upeo wa uwezo wa kupanua mambo, bila kumsahau shehe mwenyewe ambaye atakuwa ni kiongozi wetu. Basi na imani sasa baraza limefika penyewe. Asante.
Sasa nisimame nifunge kikao.